Mama karibu wote ni masingo.
This week on Wakenya Mashinani we visit Murang'a County. Jogoo la mjini haliwiki mashambani.
Kama kawa.
Mtoto wa kijana hapa Murang'a aangaliwe na anechwe, yani afunzwe.
Mi najitambua, mi najinauo bana.
Huku si forest ni?
Ni forest.
Mitini ni?
Forest.
Ati ni?
Forest.
Anyway, apart from that, we will know about Diamond na si musician.
Na kuna pombe moja inaitwa Diamond, ukikunywa kamoja tu hata kazi inaisha.
This is Wakenya Mashinani Murang'a edition. Kabla tuanze show, hii show inaenda kuwa moto. Oh, watu wa Murang'a watatumaliza. Kabla tujue juu ya forest. Subscribe hapo. Na kuomba subscribe hapo. Kamoja tu. Tuende kazi.
Kakamega, Nakuru, Murang'a, Nyahururu, Busia, Taita, Kajiado, Mombasa, Nyeri, Bungoma, Nandi, Samburu, Migori, Kisumu, Kitui, Garissa, Machakos. Wakenya, Wakenya, Mashinani. Wakenya, Wakenya, Mashinani. Wakenya Mashinani.
Welcome to another great show of Wakenya Mashinani. This is the number one, when I mean one, yani ni one digital channel where Kenyan stories, culture and talents come alive. I'm your good host, Jerry Mokua Sakwa. Ai, ye ikai utamu, acha niiweke. I'm your good host, Jerry Mokua Sakwa. So as we continue, you can follow me on all my social media handles ziko hapo chini. And please, tunakwambia tu subscribe, usikose subscribe. Haya. In this episode, we have visited Murang'a town, which is located in Murang'a County. As you can see, hapa mahali nimesimama ndio headquarters za maandamano. Hapa ndio zinaanzianga, ukiona hata imechomeka. Anyway, Murang'a is so distinctive that huku ndio Mau Mau ilianzia. This is the home of Mali, not actually the home, but Mali Dedan Kimathi alikuwa anajificha kwa msitu za huku. So hii place ndio ilianza freedom, ilianza kufightia for freedom in the 1950s. Hawa ndio the real freedom fighters. And lastly, hapa ndio English ilishindwa kutofautisha kati ya R na L, ama ni L na Ero. Huku English iliacha kwa English ikakuwa English, lori ikakuwa rori, red ikakuwa led. So huwezi jua mtu kama anakuambia I led the book ni kuiongoza ama kuisoma. Anyway, we're gonna have some good fun in Murang'a. The challenge is amazing, the topic is even more amazing. Na sikuambia hata special edition tumekupangia nani. So stick with me and don't change that dial.
Wakenya Mashinani.
Welcome to the first segment of the show. Haya, yeah. Hapa leo niko na challenge moto. Nataka tu kujua kama watu wa Murang'a wanajua kutranslate Swahili to English. So it's very simple. Nauliza mtu kitu kama kizungumkuti kwa kizungu ni nini? Ama jogoo la mjini haliwiki mashambani in English ni nini? Wacha tusikie watu wa Murang'a kama wanaweza kweli. Sasa tulikuwa na chemsha bongo kidogo. Ndakwambia kwa Kiswahili, wewe unaniambia kwa Kizungu, sawa? Ni kidogo, ni rahisi, si ngumu, si ndio? Ndakwambia kwa Kiswahili kama kitanda kwa Kizungu ni Ah, very nice.
bed.
Haya, hebu hii zimegonga vichwa vya habari kwa Kizungu.
Hata zimegonga vichwa vya habari?
Kwa Kizungu. Jaribu tu, zimegonga vichwa vya habari kwa Kizungu.
Ah, hiyo imenishinda.
Jaribu zimegonga vichwa vya habari.
Breaking news.
Breaking news. Hebu sema kwa Kizungu, jogoo la mjini haliwiki mashambani. Na unajinao, sema.
Ile mbaya.
Jogoo la mjini haliwiki mashambani.
Kama kawa.
Sema kwa Kizungu, jogoo la mjini haliwiki mashambani.
The village cock never cock in the street. Mbaya.
Ate The hen of the cock of where?
Jogoo la mjini.
Of the village does not
aliingia mitini in English.
Aliingia mitini.
In English.
She has entered to in forest. In forest. In forest. Si mitini ni forest.
Mitini ni?
Forest.
Ati ni?
Forest.
Ni nini hiyo?
Ni forest. Ala, kwani?
She ameingia mtini. She has entered the trees.
Yeah?
Wakenya Mashinani.
Ai, siamini watu wa Murang'a hawezi translate Swahili to English. Yaani kusema tu imeingia mitini lazima ataje forest. Anyway, so on special edition tumegundua huku Murang'a there is an alcohol called Diamond. So hii Diamond ndio imemaliza watu, but na ndio wanaikunywa sana. So we thought we can talk about it, tusikie watu wa Murang'a wanasema nini juu ya hiyo. It has gone to extent that people, in fact it is women, wamedecide watakuwa single women cause wanaume wanapotea huku kwa Diamond. So anyway, wacha tusikie wanasema nini and then we know more about the Diamond.
Huku wacha tuseme ni Kadaya. Diamond.
Oh, Diamond.
Wanamaliza wanaume.
Huku wanagonga Diamond. Diamond ni
Diamond ni pombe yenyewe si halali.
na lakini inauzwa na inawamaliza.
Inauzwa eh. Inawamaliza man.
Hasa hasa huku Murang'a ni pombe.
Pombe inawamaliza.
Bangi si sana, pombe iko juu sana.
Ni pombe gani hiyo?
Kuna hizi pombe nasikia zinaitwa Taifa, kuna Ndaya, zinapimwa pesa kidogo kidogo, 30, 50 hivyo.
Hey.
Na kuna pombe moja inaitwa Diamond, ukikunywa kamoja tu hata kazi inaisha.
Iko na mzinga hiyo daya.
Haina mzinga.
Nikakuota tu.
Chupa.
Oh, inauzwa chupa.
Chupa inauzwa hadi mbao.
Hadi mbao. Mbao ni tot.
Mbao unapimiwa tu kiasi yako.
So inapimwa aje aje, ngapi ngapi ngapi?
Mbao 30, 60, 120 mzima.
Wewe unakunywanga hiyo Diamond.
Asubuhi ni kutoa roko.
Kutoa lock inamaanisha nini?
Ati umeamuka kichwa yako inakwambia hauja iko na kasoro, yani kuna kitu haina
Huwezi kataa pombe.
Hawezi kataa ukweli. Kuna maadhi anasema ati hiyo Diamond imeharibu wanaume wa huku hawakai kwa marriage, ni ukweli?
Ukweli
Diamond imefanya hata
pombe imefanya hata niache bibi yangu ako na watoto wawili. Imefanya nikae hivyo. Nimechanganyikiwa, yani unaona hiyo pombe, mimi nasema hata pombe iishe.
Pombe ishe. Ishe aje?
Si pombe iishe, watu vijana wacha kuchikana na pombe.
Wewe ukapewa ruhusa uache pombe unaweza wacha?
Eh?
Ukipewa ruhusa uache pombe unaweza wacha?
Siwezi pewa ruhusa juu pombe ni mimi nimejichagulia, siwezi pewa ruhusa. Saa pombe labda niamue mimi niache mimi mwenyewe.
Wewe ukapewa ruhusa uache Diamond unaweza?
kabisa.
Na nini inakuzuia usiwache?
Kile kitu inanizuia ni kukunywa jioni, asubuhi unakuta unaitaka tu.
Ukaweza kusaidiwa unaweza sema usaidiwe aje? Wacha tu apite. Mtu akaweza kukusaidia unaweza sema akusaidia aje?
Either maziwa na matube mayai.
Ma? Oh, mayai.
Nikifanya hivyo, tuseme nikunywe maziwa, hiyo kitu siwezi fanya.
Unakwanga unatetemekanga?
Hiyo kutetemeka ndio inafanya hata unaweza ibia mtu. Unaweza ibia mtu uende utoe hiyo rock, hiyo mikono iwache kutetemeka.
So mwili inatakanga.
Mwili ndio inaitisaga. Na watu wengi unaona hapa wamepitia hapo.
Okay, unaweza ambia watu waje. Wale wenye wanaanza kukunywa wenye mwili haijatetemeka nini, unaweza waambia aje?
Wa be careful. Wafikirie sana. Hii pombe itawamaliza, sababu sio pombe ya kawaida. Wasijaribu. Hata mtoto yangu ama nani nani asijaribu kuchukua hiyo kitu, kwa maana ikimuingia kwa damu tutaanza kazi ingine ya daktari nini nini. Kama mwingine tumetoa pale ameanguka juu hajatumia.
Heri wachana na pombe. Yeah.
Na kama ni lazima wakunywe, labda daktari amemwandikia pombe, watumie zile zenye zimebradiwa na ziko na stamp za nini, za naitwaje?
Kebs.
Kebs, yeah.
Wakenya Mashinani.
It's indeed sad that anyway that Diamond inamaliza watu na pia Diamond mwingine anafurahisha watu. But we hope a solution will come and tunaweza saidia watu wa Murang'a. But that Diamond got us thinking that imekuja kwa hii topic ya leo. Is it okay for a woman aende kazi aache mwanamke, sorry, for a woman aende kazi aache mwanaume kwa nyumba? Yaani mwanamke aende kazi, atafute, alete pesa na mwanaume ako tu kwa nyumba. Wacha tusikie watu wa Murang'a watatuambia yeye ako kwa nyumba anafua, anachunga mtoto, anaosha vyombo, sijui kama atafunga leso. But is it okay? Wacha tusikie watu wa Murang'a watatuambia aje. Ni sawa mwanaume abaki kwa nyumba, bibi aende kazi?
Hiyo haiwezekani. Haiwezekani. Wajua bibi ni kiungo cha mwanaume kumtafutia. Si mwanaume atafutiwe na bibi. Ndio ukiwa na uwezo kama bibi anaweza toka kaenda kazi na bwana akaondoka kaenda kazi, maana kila mtu amesomea kazi yake difference.
Na mimi nasema bwana abaki kwa nyumba, bibi aende kazi. Bwana aanze aoshe vyombo, aoshe nyumba, hiyo ni sawa?
Hiyo haiwezekani, kwani bibi ndio amenioa? Bibi kwani ndio anaoanga wanaume? Hiyo shoga tutaki hiyo.
As to me that is okay. Hakuna mtu aliumbwa akalie yule mwingine. Lakini radhi za mwanamume ni mke wake amuangalie. Mwanamume amuangalie mke wake.
Ni sawa bibi aende kazi juu yeye ako na kazi. Na mzee akae kwa nyumba na ampe heshima ile inafaa.
Ape mzee heshima.
Hata kama unaenda kazi upe bwana wako heshima, hata yeye anaweza kuwa kazi na wewe hauko. Lakini kwa maoni ingine naona kitradition venye tumefunzwa, kama sasa wakati wa kitambo wamama wengi walikuwa wanakaa mabibi mabwana wanafanya kazi, lakini saa hizi kulingana na venye maisha inaenda na uchumi, yule ako na kazi aende na mtu apewe heshima ile iko yake. Hata kama uko na pesa, pea bwana wako heshima.
Unaona hii pesa inaweza fanya heshima ipotee?
Heshima inaweza potea kwa sababu bibi atakuuliza, kwani mimi ndio nitashinda kukulisha?
Bibi anapaa akae nyumbani yeye mwenyewe. Wewe unafaa kumpa ruhusa. Kama ni kazi ya kuombe ruhusa, ampata kazi.
Akuombe ruhusa amepata.
Amepata kazi ende, ndio umpe ruhusa aende. Lakini si aje kwako aseme yeye nenda kazi, osha mtoto, mpe napkin, mfanye nini, hati aende kazi. Akija kuleta nyama ukule, apate kila kitu ukule, antoa wapi?
Bibi akipata kazi lazima aombe ruhusa mzee.
Paka wapangane, mpata kazi gani, wakae chini waongee ni kazi umepata. Ndio wanaweza fanya kazi wote, lakini sasa bibi hawezi inuka tu anaenda kazi, bwana kae hapo, aoshe nyumba, apige ndeki kila kitu hapo, apike, afanye nini? Hiyo haiwezekani hiyo.
Mwanamke anafaa kwenda kazi nje na mwanamume anafaa kumkubalia bibi yake ama mke wake kwenda kufanya kazi nje. Na si lazima nje ya nchi, kutoka hata kutoka kwake aeke hapo nje kazi afanye, ili washare kitu kimoja. We mwanamume umetoka, umeenda kubeba mzigo, umeenda kufanya nini, hauna chochote, umeregea, umekuta mke wako amepika, wataka kumuza kule ametoa. Mwekee biashara nje, auze viazi, auze makaa, auze nini. Na kama amesoma, mkubalie ende ofisini, atakujenga wewe na watoto wako. Juu angalia, hapa si mapenzi, hapa ni malezi. Hapa ni malezi, hakuna mapenzi sasa, ni malezi. Nchi ya leo hatuna kitu. So tukosa kufanya kazi tukiwa sote ni kumaanisha nini? Tunaanguka mtihani.
Wakenya Mashinani.
Mwisho utakaribisha watu hapa Murang'a, unaweza waambia wapande matatu yako, kitu yote ungependa kuongeza.
Watu wa Murang'a nawakaribisha Kangema Travelers, mkiona ingieni. Ni manyaga.
Sawa, asante sana.
Nimesalimia Joyce wa mama, nimesalimia mama Njoki na watoto wangu wote.
Nimekaribisha watu wa Murang'a kwa hii kipindi ama? Kwa hii kipindi, na tuamke, wanaume waamuke wafanye kazi. Wameachia wamama majukumu mingi sana.
Wakenya.